Oro ũcio Ahasueru mũthamaki agĩkĩhe Esther mũtumia wake nyũmba ya Hamani thũ ĩyo ya Ayahudi. Nake Moridekai agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya mũthamaki, nĩ ũndũ Esther nĩamwĩrĩire ũrĩa mataraine. Verse number 2 inasema ya kwamba nake mũthamaki akĩruta gĩcũhĩ gĩake kĩrĩa acokerire Hamani agĩkĩhe Moridekai. Nake Esteri agĩtua Moridekai mũnene wa nyũmba ya Hamani. Ningĩ Esther agĩkĩaria rĩngĩ arĩ mbere ya mũthamaki, akĩmũiguĩra tha o magũrũ-inĩ make, akĩmũthaitha akĩrĩraga maithori atĩ eherie ũndũ ũcio warurũkĩtwo wĩkĩtwo nĩ Hamani Mũagagi. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kwa dakika chache sana hili neno ninalileta kwako na ninaamini ya kwamba litakuwa faida na msaada kwako, maana Mungu amechange hii message kutoka kwenye anga wakati tunapomwabudu. Bwana apewe sifa. Bible inasema ya kwamba hawa watu ambao wanaitwa Wayahudi, maana inaongea kuhusu watu ambao wanaitwa Wayahudi. Wayahudi ni akina nani? Ni watu wale ambao wanamwamini Mungu siku ya leo, kama mimi na wewe, sisi ndio Wayahudi. Kwa hivyo wakati Bible inaongea kuhusu Wayahudi, ni watu wa imani, watu wale wameiweka imani yao ndani ya Mungu na ndani ya Kristo. Sasa Bible inasema wakati mmoja kulitokea vita katika nchi ya Wayahudi, na vita ilipotokea watu wakauliwa, lakini Mordekai pamoja na huyu msichana ambaye anaitwa Esther wakaponyoka mikononi mwa kifo. Praise the name of the Lord. Wakawa mabaki ama masalio katika nchi ile ya Wayahudi. Na mathiĩ rĩ, tondũ kwarĩ kũritũ mũno rĩ, wĩra ũrĩa monire kana wĩra ũrĩa wonirwo nĩ Moridekai thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni warĩ wĩra wa watchman. Ilikuwa kazi ya watchman, na akaanza kufanya hiyo kazi, akashikilia huyu msichana, akaendelea kusimama na yeye. Na Bible inasema vice president wa nchi hiyo, kwa maana aliajiriwa kwenye geti ya mfalme, vice president wa nchi hiyo alikuwa akipita akatoa sheria yake, lazima kila mtu amuinamie. Mordekai alikataa kuinama, na baada ya kukataa kuinama, naye akapanga vile atamaliza Mordekai na ukoo wote wa Mordekai bila kujua hata Esther ni Myahudi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na Esther alikuwa kwa nyumba ya mfalme. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Shika hii siku ya leo, wanaocheza na maisha yako wanakuona tu hapa ama wanakuona tu mahali ulipo, lakini hawajui umeitanishwa na Yesu Kristo na ako kwenye ufalme wa Baba na amekaa kwenye mkono wa kulia wa Baba. Praise the name of the Lord. Anayekupenda sana ako kwenye ufalme na wanajuana na mfalme. Mordekai hakuwa na Haman hakuwa anajua ya kwamba Mordekai ameitanishwa na mtu katika ufalme, na yeye pia ni mkubwa hata kuliko Mordekai, maana Mordekai alikuwa vice president, but Esther alikuwa bibi ya nani? Ya mfalme ambaye alikuwa amempatia kazi Haman. Nĩtũranyitana? Mwathani arogocwo. Kwa hivyo mchana wa leo.
Hivi ndivyo linasema ya kwamba Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Unajua Esther alienda mbele ya mfalme na akapiga magoti, akaweza kumlilia na akamwambia tuokoe. Hiyo ni Esther chapter number 7 ukisoma from verse number 3. Akasema ya kwamba ninaomba kama tumekubalika mbele zako, tuachwe tuishi na watu wetu waachwe waishi. Mwathani arogocwo. Verse number 4 akasema, maana tumeuzwa, tumeuzwa, tumalizwe sisi wote na jamii yangu. Mfalme akauliza, nani amewauza? Bwana atukuzwe. Nataka uone Esther akienda mbele za mfalme kuomba. Nataka muone Yesu. Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo ni intercessor, na kila wakati ana intercede kwa ajili yetu. Mũranyita andũ a Ngai? Jesu nĩ mũtũthaithanĩrĩri na nĩatũhoyagĩra mbere ya Ngai mahinda mothe. Mwathani arogocwo. Maombi ya Esther yalikubalika kwa mfalme Ahasuero. Maombi ya Yesu kwa ajili yako yamekubalika mchana wa leo. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ kũrĩ na mahoya aragũthaithanĩra kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ na mahoya arakũhoera, na mahoya macio nĩ metĩkĩrĩkĩte mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Wakati maombi ya Esther yalikubalika mbele ya mfalme, mfalme alisema nini? Maadui waliokuwa wamepanga kuwamaliza Wayahudi, praise the name of the Lord. Kwanza mkubwa wao amalizwe, yeye alikuwa anaitwa Haman. Mtu mmoja akasema hata alikuwa ametengeneza kimti cha kumhang Mordekai, akasema huo mti aende ahangiwe kwa huo mti kwanza, na kitakachofuata nyumba yake, takayofuata watu wale wameitanishwa na yeye. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ngai akigarũrania maũndũ nĩ ũndũ wa ihoya rĩa Esther. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ihoya rĩa Jesu Kristo rĩ. Amen. Kiugo gĩkĩ ndĩraigua gĩ kĩritũ harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ya ombi ambalo wewe umeombewa na Yesu, sio lile wewe umeomba. Unashika vizuri, sio lile wewe umeomba, ni lile ombi ambalo Yesu amekuombea, kwa sababu yeye ndiye alilipa gharama ya kukukomboa, akakukufia msalabani. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dhamana sana machoni pake, na hawezi akakubali mtu yeyote achezee maisha yako. Kwa hivyo hata kama wewe unaweza kosa maneno ya kutosha ya kusimama mbele za Mungu, Yesu ana maneno ya kutosha ya kusimama mbele za Mungu ndio uweze kufanikiwa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Esther akasimama na akaombea Wayahudi. Bible inasema kile kilichofuata ni ya kwamba nyumba ya vice president hiyo ambayo ilikuwa ya Haman, Mordekai, after mfalme kutoa amri ya kwamba hao walikuwa wanapanga maovu juu ya Esther na juu ya familia yake wafanyiwe hivyo, Haman akaondolewa. Sasa ile nyumba ya vice president ikawa imebaki haina mtu. Bwana atukuzwe. Bible inasema ya kwamba mfalme Ahasuero akaambia mke wake, hii nyumba nimekupea. Bwana atukuzwe. Alafu Bible inasema ya kwamba akatoa ile ring iliyokuwa na aliyokuwa amepatia Mordekai, aliyokuwa amepatia Haman, na hiyo ring ndio ilikuwa kama vile ambavyo leo hii church kama hii vile mnasikiaga kuna basari, kuna barua umeambiwa uandikiwe na pasta, kuna barua umeambiwa isainiwe na pasta. Baada ya kusaini ile barua lazima upige muhuri wa kanisa. Tuko pamoja? Stamp. Kwa hivyo kuna kitu inaitagwa stamp. Sasa ile ring ya mfalme ndio ilikuwaga na stamp, na hiyo ring ilikuwa imepatiwa Mordekai na ilikuwa imepatiwa Haman. Kwa hivyo alikuwa anapiga stamp, akiweka stamp yake inasemekana ni mfalme amepitisha hiyo sheria. Tuko pamoja? Bwana atukuzwe.
Haleluya! Kwa hivyo yeye naye akaandika barua na akasema, akapiga hiyo stampu ya kwamba Wayahudi wauliwe, na ikawa sasa hii barua inaonekana kama imetoka kwa mfalme, na Bible inasema huyu mtu alikuwa na pesa, maana alikuwa vice president. Alisema ya kwamba gharama yote itakayoendwa ili watu hao wauliwe ni mimi nitalipa. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Alipe gharama watu wauliwe, lakini hakuwa anajua ya kwamba Esther, huyu mwenye stampu, ndio mwenye Esther. Halo, huyu mwenye stampu ndio mwenye Esther. Wakati alisikia stampu imepigwa kwa sababu ya Esther, alisema hata kama ni hivyo haiwezekani. Praise the name of the Lord. Na mfalme akaivunja protocol iliyokuweko, maana lazima hiyo sheria ingefanywa ama lazima hiyo sheria ingefuatwa. Lakini wakati mfalme alijua hii sheria ilikuwa imewekwa kwa ajili ya mtu wake na watu wao, akasema no. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo ninataka kuomba kwa jina la Yesu. Mahali popote kunafuatwa protocol ndio wewe ufinyiliwe, hiyo protocol ivunjwe kuanzia dakika hii, in Jesus mighty name. Hata kama ndivyo inafaa kwenda, natangaza protocol ivunjwe, protocol ivunjwe, sema yes. Protocol ivunjwe kwa ajili ya Esther, ivunjwe kwa ajili yako. Na kama kuna vile shetani alikuwa amepanga, kuanzia leo ifike mwisho, na ile vita ulikuwa unapitia kuanzia leo ifike mwisho. Wakati mfalme alisimama, hiyo mambo ilifika mwisho hapo hapo. Ngai ũrĩa wacenjia message ĩrĩa yuma hunjie arotũma maũndũ manene mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku, arotũma kĩrĩa ũrabatara Ngai akũhe. Praise the name of the Lord. Na mimi nasema hivi, sikia, protocol itavunjwa. Bwana asifiwe. Hebu nikupe ushuhuda. Tulikuwa hapa wakati mmoja na Mungu akasema sisi hatutafuata laini, Mungu atafanya jambo. Amen. Na Mungu akasema tutahudumiwa kwanza, kama vile yule mama, unajua mama alipata Jairo akiongea na Yesu, akaja na shida yake ya kutokwa na damu. Bali Yesu alisimamisha mambo na Jairo, na Jairo alikuwa mtu mkubwa sana, kwanza akahudumia mama. Safari ya Jairo ikasimama kwanza. Amen. Wakati tulienda uchaguzi, mimi nilienda nikapanga laini mbali sana kwa barabara, kapanga laini mbali sana. Wakati nilipanga laini, nikiwa nimekaa pale nikafikiria kutoka hapa mpaka mahali nitaenda kupigia kura, hii ni masaa mangapi? Nikapanga nikaona ni masaa kama matatu manne hivi. Bwana atukuzwe. Maana laini haisongi. Lakini nikiwa kwenye laini nikamkumbusha Mungu, Mungu, si ulisema sisi hatutapanga laini? Si ulisema tutatolewa kwa laini? Praise the name of the Lord. Nikamwambia I believe in your word. Hello? Nikiwa nimesimama pale kwa line, niliona mtu ambaye hajaokoka, Rastaman. Bwana atukuzwe. Rastaman alikuja akaniuliza, Bishop, uko hapa? Nikamwambia ndio. Akaniambia haufai kuwa hapa. Unajua unapigia kura kwa nini polling gani? Polling station. Nikamwambia yes, najua ni number 4. Akaniambia kama ni number 4 nifuate. Nikamuuliza watu hawa watatuuliza ndivyo wamepanga laini hawataki kuona mtu akipita. Akaniambia nifuate. Praise the name of the Lord. Mimi nilishikwa mkono na Rastaman nikapelekwa mpaka ndani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikapiga kura na nikamaliza. Rastaman akaniuliza mambo iko sawa? Nikamwambia ndio. Mimi nikaenda. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya heshima za Mungu, ukiangalia vile watu walikuwa wanapakwa hiyo rangi wanapakanga watu, ukiangalia mimi nilichaguana, unaona vile nilipakwa mimi nikuguzwa tu hivi ah! Lakini wengine wanapakwa kidole yote. Hebu angalia yako ulipakwa namna gani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Wapendwa, wakati wowote utaliamini neno la Mungu na Tembea na neno la Mungu, lazima Mungu ashuke ndio aweze kuthibitisha neno lake ni la ukweli. Nami nasema leo protocol itavunjwa, itavunjwa. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa ufanikiwe Disemba, utaweza fanikiwa mwezi wa 8, mwezi wa 9 inafaa kwako. Nasema protocol ivunjwe. Bwana atukuzwe. Hiyo safari refu hautapita. Hapana. Hata kama wanapitia wanatumia kompyuta, itarukisha jina lako. Kutakuwa na hela lako jina liwe juu. There is God in heaven. Na if God amesema yes, nobody can say no. Inua mkono, sema protocol ivunjwe. Sema tena. Sema tena. Protocol ivunjwe. Praise the name of the Lord. Protocol ilivunjwa. Sasa wakati protocol ilivunjwa, hao watu mambo yakabadilika. Wakawa ndio walikaliwa ama ndio waliangukiwa na ule mti walikuwa nadhani utaangukia Mordekai na watu wao. Mwathani arogocwo. Na hapa ndipo tunasemanga kama hujawahi jua, back to the sender. Praise the name of the Lord. Back to the sender. Kwa hivyo kile walikuwa wamepanga kifanyike in your life, kitafanyika in their life. Praise the name of the Lord. Wewe kwako ni neema na kibali. Haleluya. Kama kuna mtu ninanenea, pigie Yesu makofi mazuri. Kama kuna mtu amefanya huu ujumbe ubadilishwe, aseme haleluya. Bwana atukuzwe. Bible inasema nyumba ya Haman ikapewa Mordekai, ikapewa Esther. Esther naye akaipea Mordekai. Hii inasema nini? Kuna vitu haujatarajia Mungu anaenda kukomandi watu wakupatie free. Praise the name of the Lord. Mordekai hakujenga nyumba, hapana. Alitoka from watchman akaingia nyumba imejaa kila kitu. Ndani yake Mordekai alipoingia alichanganyikiwa na vitu zingine. Kwanza TV ya smart. Hiyo naamini ilichanganya Mordekai. Praise the name of the Lord. Alafu unajua alipoinuliwa kiwango kile, kile kilichanganya Mordekai ni kale kasimu alikuwa anatumia na ile alipewa. Praise the name of the Lord. Jambo lingine lilimchanganya, alikuwa amezoea kwenda miguu, akapewa magari. Hey, my God. Hebu inua mkono, sema Jehova nitendee. Sema Jehova nitendee. Praise the name of the Lord. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna vitu unaenda kupata bila kugharimika. In the name of Jesus. Maana Yesu amekulipia gharama msalabani. Haleluya. Ile pete iliyotumika, Bwana asifiwe. Haleluya. Ikapewa Mordekai. Praise the name of the Lord. Alafu Mordekai akafanywa sasa ndiye vice president. Hello. Mordekai akaenda akakalia ile kiti ilikaliwa wakati muhuri ulikuwa unapigwa wa uliwe. Amen. Mahali ambapo hujawahi fikiria unaweza kujipata, my friend, utajipata mahali pale. Hey, my God. Kuna mambo unaangaliaga unashindwa, hawa walifika hapa namna gani? God atafanya ufike mahali ambapo hata wewe utaangalia useme ya kwamba surely huu ni mkono wa Bwana umenibeba. Bwana ni roho. Utashangaa. Juzi tuliongea na mmoja wa washirika wangu ambaye ako US. Na alikuwa ananiambia sasa vile alienda Florida, sijui akarudi akaenda wapi, sijui akarudi wapi, sijui akarudi wapi. Amen. Ananiambia vile ametembea na ndege, akametembea na ndege.
Nikamuuliza, sasa hata huoni miracle vile unatembea na ndege? Akaniambia kwamba mimi sasa kwangu kutembea na ndege ni kama vile unatembea na gari yako. Praise the name of the Lord. The time is coming. Kile ambacho umemiss sana utakiangalia useme surely there is God in heaven. Kama ni mimi, kama hizi ni zangu, kama hivi ndivyo Mungu ametenda, surely there is God in heaven. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Esther akasema kuandikwe barua ingine na ipigwe muhuri ya kukanzo ile ya kwanza. Amen. Ikaandikwa ya kwamba Wayahudi wasiuliwe. Ya kwanza ilikuwa imeandikwa Wayahudi wauliwe, ya pili ikaandikwa. Ya pili, nani aliyepiga muhuri? Ni Mordekai. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mungu atayafanya mambo in your life ambayo kwa Kizungu tunayaita unbelievable. Unbelievable. Utaangalia hivi ushindwe kuelewa kama ni ukweli na kama si ukweli. Unbelievable. Mordekai aliangalia vile Mungu amefanya ikawa ni unbelievable. Mpaka akasema, ukisoma from chapter 9, ukiendelea chapter 9 inasema ya kwamba zile siku zote Mungu aliwatendea miujiza, Mordekai kwa sababu sasa alikuwa mkubwa, alizipitisha ziwe sikukuu, wasiwahi sahau vile Mungu ametenda. Amen. Na ndio maana wakachukua date 13, na date 13, if you don't know, haitumiwangwi kwenye ufalme wa shetani, maana date 13 ni siku ya mikosi kwa watu wote ambao wanachukia watu wa Mungu. 13 haitumiki kwa ufalme wa giza, wanaruka wanaenda 14. Naye 14 tena wakiruka akaifanya kuwa sikukuu. Bwana atukuzwe. Na 15 tena akaifanya kuwa sikukuu. Haleluya. Inua mkono mmoja mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, kuanzia mchana wa leo fanya mambo unbelievable maishani mwangu. Unbelievable, unbelievable. Sema vile ulishangaza Mordekai na ukashangaza Esther, naomba unishangaze kwa uweza na kwa nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaweza. Haya, weka mkono chini nimalize. Maana wakati nimeingia ndani ya ulimwengu wa roho nasikia Mungu akinena na mimi. Mimi nakuongoza kwenye maombi, lakini nasikia Mungu akiongea na mimi. Bwana asifiwe. Mungu ananiambia hivi. Wazazi wa Esther na familia ya Mordekai waliuliwa kwenye vita. Praise the name of the Lord. Na nasikia kuna vitu zinaitwa generation curses. Amen. Vitu vinafuata watu na vinafanyika kwa kulingana na vile vilifanyika. Generation curses. Kwa hivyo hii vita iliyokuwa imetokea ambayo iliinuliwa na Haman ni ile spirit iliyoua wazazi wa Esther iliyokuwa imeinuka tena ndio iue Esther aache watoto wake. Muranyita Mwathani arogocwo. Lakini wakati Esther aliingia kwenye maombi akashinda generation curses. Praise the name of the Lord. Yeye hakuuliwa, pia Wayahudi hawakuuliwa tena, kwa sababu Esther alisimama akawa mama wa maombi. Bwana atukuzwe. Wacheni tuwe watu wa maombi. Generation curses hazitafanya kazi in our life. Hallelujah. Kile kilimaliza wengine hakitatumaliza sisi, na ndio maana unaona tumechomoka, hata kama korona ilikuwa imetukondolea macho, ndio sisi hawa. Sema yes. Praise the name of the Lord. Sisi mambo haitafanyika vile ilifanyika.
No, shetani hapo asahau. Kama kuna mahali alikuwa amekungojea, maana alifanya katika familia yako, haitafanyika, haitafanyika. Amen. Si wakati ninakuambia uombe ndivyo Mungu alikuwa ananiambia. Bwana atukuzwe. Hebu inua mikono tena mbele za Bwana. Sema in the name of Jesus. Generation curses hazina mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya mwili wangu, juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, juu ya mambo yangu. Sema generation curses hazina uwezo. Sema hazitanigusa, hazitagusa familia. Sema nimekataa in the name of Jesus. Nimekataa in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi uko huru. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu niliwaahidi nitatumia dakika chache, si nimemaliza. Inamisha uso wako uji.